Huchagua vitu vilivyodharauliwa. Mungu huchagua vitu vilivyodharauliwa. Actually, ukiangalia kwenye kitabu cha Korintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28, Biblia inasema Mungu huchagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa. Kwa Mungu huchagua vitu vilivyodharauliwa. Lakini somo langu haliko hapo. Somo langu lipo kwenye kile kitabu cha Joshua. Joshua sura ile ya pili mstari ule wa kwanza na wa pili, mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Joshua sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mstari wa pili, mfalme wa Yeriko akawaambia kusema, tazama, watu wawili wa watu wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kupeleleza nchi. Katika mstari wa 12, mstari wa 12, Biblia inasema ya kwamba basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihisani, na kwamba ninyi nanyi mtaitendea ihisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu. Mstari wa 13, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu, mama yangu na ndugu zangu wanaume kwa wanawake, na vitu vyote walivyo navyo, na kuokoa roho zetu na kufa. Haleluya. Lakini kabla hatujaingia katika somo letu, napenda nikueleze machache ya kwamba likosa, it is an error, kwa kitu ambacho kilichomeza mtu mwenye dhambi kukumeza wewe uliye mwana wa Mungu. It is an error, ni kosa katika mwili wa Kristo ya kwamba kama kitu kilimeza mtu mwenye dhambi kimeze mtakatifu wa Mungu. It is an error. Likosa mwenye haki kulia kilio kinachofanana na kilio cha mwenye dhambi. Bwana apewe sifa. It is an error. Bible inasema hivi ya kwamba Ibrahimu alilala usiku akaota, akaona nyota. Mungu alikutana naye katika ndoto, akaona nyota juu mbinguni. Zile nyota alizoziona ilikuwa ni ishara juu ya uzao wake atakakuwa nao. Japokuwa alikuwa hana mtoto, lakini aliona mwisho wake, ambao uzao huu ni mimi pamoja na mwingine, mtu mwingine yeyote yule anayemwamini Kristo. Sisi sote tu uzao wa Ibrahimu. Haleluya. Lakini pia Yakobo alilala kaota, akaona ngazi imesimamishwa, lakini ngazi ile imesimamishwa juu ya uso wa nchi, lakini ncha yake imekwenda mpaka mbinguni. Akaona malaika wanapanda wanashuka, akaona malaika wanapanda na kushuka. Lakini pia Yusufu pia alilala kaota katika ndoto, alilala kaota katika ndoto, akaona mwezi, akaona jua, akaona nyota 11 zote zikiwa zinamwinamia. Maana kilikuwa ni prophecy ya mwisho wake jinsi utakavyokuwa. Lakini kitu cha tofauti na Mkristo wa sasa, yeye anapolala anaona mzimu wa babu yake ndio unayemfukuza. Yeye akilala anaona wanyama wakali wanamfukuza. Yeye akilala anaona anadumbukizwa kwenye mashimo. Ndio maana nimekuja kubadilisha hiyo hali ya kwamba hayo mambo hutayaona tena kuanzia ibada ya leo. Utaanza kuona maono yanayobeba hatima maisha yako. And actually, kati ya wanafunzi wa Yesu nawapenda Ndivyo wachungaji wengi wanavyosema kwamba Tomaso ni mtu mwenye imani haba, lakini Tomaso kwangu anamchukulia mtu wa tofauti sana na mtu wa pekee sana, tofauti na watumishi wengine na Wakristo wengine. Wanamchukulia Tomaso ni mtu mwenye imani haba, lakini kwangu mimi ni tofauti. Namchukulia Tomaso kama mtu ambaye anahitaji udhihirisho, tangible, vitu ambavyo anaweza akavigusa. Hataki kusikia maneno tu, lakini aguse kwa mikono yake. Wapendwa, mmesikia habari nyingi sana kwa habari za Yesu, ya kwamba Yesu anaponya tangu chekechea, tangu Sunday school. Hizi habari zimepita kwenye masikio yako ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anabariki, Yesu anaachilia magari, Yesu anaachilia viwanja. Lakini Tomaso hataki kusikia maneno tu, anahitaji aguse kwa mikono yake. Na ndio watu wanaohitaji Jumapili leo, ambao hawahitaji ngojea, hawahitaji maneno ya kuwatia moyo, lakini wanahitaji uponyaji wenyewe, wanahitaji wazishike baraka kwa mikono yao. Kama Mungu anaachilia pesa, pesa zije kwenye mikono yako. Kama Mungu anaachilia viwanja, viwanja vije kwenye mikono yako. Kama Mungu anaachilia magari, magari yaje kwenye mikono yako. Nina watu Jumapili leo, watu wanaamini matendo makuu. I speak by the power and authority of Jehovah Jireh. Naongea kwa mamlaka ya Yesu ya kwamba Jumapili leo utaiona nguvu ya Bwana. Jumapili leo utauona uponyaji wa Yesu. Jumapili leo utaziona baraka za Bwana. Jumapili leo utaondoka umepona. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Sema fire. Sema tena fire. Sema fire. Sikiliza mpendwa, mpige Bwana Yesu makofi. Wapendwa, nisikilize vizuri. Unajua, ukiangalia kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba Lazaro amekufa. Lakini unajua nini ambacho Tomaso alichomwambia Yesu? Aliambia wanafunzi wenzake ya kwamba Yesu, tumesikia habari kwamba Lazaro amekufa, basi twende tufe pamoja naye. Imagine, huyu ni Tomaso. Bwana, na sisi twende basi tufe pamoja naye. Lakini ukiangalia pia Yohana 14 mstari ule, Yohana 14 mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba mimi ninakwenda kwa Baba kuandalieni makao, lakini nitakuja kuwachukua. Tomaso akamwambia Yesu ya kwamba mahali unapokwenda hatupajui. Lakini pale ndio kwamba mimi nakwenda kuandalieni makao, lakini nyinyi mnaijua njia. Ndivyo alivyoambia wanafunzi wake kwamba mimi nakwenda kuandalieni makao, lakini nyie mnaijua njia. Tomaso hapana, mahali unapokwenda sisi kwanza hatupajui, hatujaendaga hapo, wewe ndio unapajua, lakini sisi hatupajui, na hiyo njia hatuijui. You see? Anahitaji tangible, vitu vya kushikika. Wapendwa, ndio maana kwenye Waamuzi 6:13 Gideon anamwambia Mungu ya kwamba tulisikia hadithi, story, jinsi unavyokaa unampigia mwanao story. Gideon anasema kwamba na sisi pia tulikaa tukawa tunaambiwa hadithi ya kwamba jinsi ulivyofanya miujiza mikubwa ukawatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Gideon anasema iko wapi hiyo miujiza? Mbona imekuwa ni kama hadithi? Tunahitaji tuione kwa sasa. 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 Haleluya. Kama ulisikia Yesu anaponya, leo aliponya kwa Lazaro na watu wengine, mimi ndo niko hapa sasa, mtu wa sasa. Nahitaji nipone katika jina nahitaji nipone katika jina la Yesu.
God, my God, piga Bwana Yesu makofi tena. Sikiliza wapendwa, Biblia inasema ya kwamba Yoshua akaagiza watu wawili waende wakaipeleleze nchi. Actually Yeriko ilikuwa ni mji wa mwisho, ulikuwa ni mji wa mwisho kuingia Kanaani. So ilikuwa ni pale ya mwisho, ilikuwa ni kizingiti, kizuizi cha mwisho. Akawaagiza, na Yeriko ilikuwa imezunguka na ukuta. Akaagiza watu wawili, akamwambia kwamba endeni mkaipeleleze nchi. Wale watu wakaondoka. Walipoondoka wakafika katika ile nchi. Walipofika kwenye ile nchi, cha ajabu kinachonishangaza, my God, hawa ni watu wa Mungu, hawa ni watumishi wa Mungu. Lakini cha ajabu, wanaenda kwenye lodge, kwenye guest, maana walikuwa wanatafuta mahali pa kulala. Wakaenda kwenye guest ya kahaba, international prostitute, kahaba wa kimataifa anaitwa Rahab. Wakaenda kaingia ndani. Ingekuwa ni wewe, ungesema kuanzia leo apostle amekengeuka, ameenda kulala kwenye guest ya kahaba, ameenda kufuata mambo mengine. Lakini wakaenda wakaingia ndani. Mfalme akapata hizo habari ya kwamba kuna watu wameingia nyumbani kwa Rahab na lengo lao wamekuja kuipeleleza nchi. Kaagiza watu, endeni mkawakamate mkawalete kwangu tupate kuwaua. Lakini kinachonishangaza ni kwamba Mungu alimchagua Rahab. Mungu alimchagua Rahab. Aliona anafaa la kupitia Rahab, baba yake alipona, mama yake alipona, dada zake wa kike walipona, kaka zake wa kiume walipona, ndugu zake wote walipona, mali zao zilipona. Mungu amekuona unafaa, kwa maana amekuleta kwenye Jumapili ya leo. Kupitia wewe Jumapili ya leo, baba yako atafunguliwa, mama yako atafunguliwa, dada zako atafunguliwa, kaka zako atafunguliwa, mali zao zitafunguliwa. Pokea upako huu katika jina la Yesu. Pokea upako huu katika jina la Yesu. Pokea ilana katika jina la Yesu. Haleluya. Yeah. Ay, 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 ay. Sikiliza nikushangaze. Mimi nawashangaa wachungaji wengi. Wachungaji wengi siku hizi wengi wamekuwa ni kama Mafarisayo na Masadukayo. Wamemchukua Mungu kama mtu ambaye all the times anatembea na kiboko. Yaani all the times, muda wote Yesu anatembea na kiboko. Anayesubiri ukosee alafu akupige. Ukose utende dhambi akupige. Lakini Yesu hayuko hivyo. Yesu hayuko hivyo. Yesu ambaye wachungaji wengi wanamhubiri sio Yesu wa Biblia. Wanamhubiri Yesu mwingine, sio Yesu aliyoko kwenye Biblia. Yesu ninayemjua ni Yesu mwenye upendo, Yesu asiyembagua mtu. Anapenda wenye dhambi lakini anachukia dhambi. Anapenda watu wote lakini anachukia dhambi. Amejaa upendo, amejaa upendo, amejaa upendo, amejaa upendo. Hey, haleluya. Amejaa upendo. Bwana apewe sifa. Nenda kwenye makanisa mengi utaona kimetengenezwa pale nyuma pale kiti kirefu wamekipaka rangi nyekundu. Ukikutwa na kosa unakaa kwenye kile kiti pale. Ukifanya kosa unakaa kwenye kiti pale. Kosa dogo, kaa kwenye kiti. Kukaa kwenye kiti zaidi ya miezi mitatu. Lakini cha ajabu, hey, ile siku itakapokuja utashangaa aliyekuwa amekaa kwenye kiti anaingia mbinguni. Wewe uliyekuwa umevaa tai kubwa unaenda motoni. Mbingu sio ya kwako, mbingu ni ya mwenyewe. Mbingu ni ya mwenyewe, mbingu ni ya mwenyewe, mbingu ni ya mwenyewe. Yeye anachagua mpaka kahaba anamwita ufalme wa mbinguni. Haleluya, Bwana apewe sifa. Nani aliyejua kwamba Yesu angemtetea mwanamke aliyekamata kwenye uzinifu? Nani ambaye angejua? Yesu anakupanda Wa dini wanajua kwamba hapa Yesu anaenda kutoa hukumu, apigwe mawe, apigwe mawe. Lakini wakati huo huo Yesu anamwona huyu anafaa kwenye ufalme wangu. Hao unaoona hapo wamekaa wametoka mbali. Wewe umekaa hapo umetoka mbali. Ni basi hujawahi kusimama uweze kushuhudia, lakini siku ukipewa mic ukasimama hapa kuhubiri, mpaka watu atasema ni wewe au ni mtu mwingine? Kumbe ni wewe yule yule, lakini Yesu amekubadilisha, umekuwa mtu mwingine. Wewe kuna bado umeshindikana, kwa Yesu yote yanawezekana. Wana Mungu aliye hai. Shababalara tekapara kale rata ile karatea salata barata karatea. Haleluya. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Haleluya. Haleluya. Hey, haleluya. Bwana po sifa. Yaani hata mama ambaye ana watoto watano, kila mtoto ana baba yake. Mmoja Makonde, mmoja Mpare, mwingine Mchaga, mwingine baba yake ni Mmeru, mwingine baba yake ni Mkuyu. Bado kwa Yesu unafaa. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Mmeo atakupa talaka, atakupa talaka, atakutupa. Lakini Yesu anasema unafaa. Unafaa. Mmeo amekupa talaka ndio, lakini kwa Yesu unafaa. Anakupenda mtoto wa Mungu ni hai. Mungu anakupenda. Bwana apewe sifa. Alikuja kutafuta kilichopotea, kile kilichodharauliwa, jiwe ambalo lilitupwa likaonekana halifai kwenye jamii. Hilo ndilo Yesu alikuja kulichukua. Nasikiliza vizuri, niwaambie vizuri kabisa ya kwamba Yesu hakuja kwa walio wazuri, alikuja kwa walio wabaya watengeneze, ila apate kuwaipisha wale wenye nguvu. Sikiliza vizuri, kama baba hana hela, Mungu hana haja na tajiri kwamba wewe milionea. Anataka kutoa kwenye sifuri, kwenye mwanzo mdogo, akunyanyue, upae juu, uwe na mapesa, ndipo utakapokuwa na ushuhuda. Unasema Mungu aliponitoa amenitoa mbali, alikonitoa amenitoa mbali, alikonitoa amenitoa mbali, alikonitoa amenitoa mbali. Na poso Mungu aliponitoa amenitoa mbali, aliponitoa amenitoa mbali. Utafika mbali mwanangu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua mimi kuna mahali maisha nilikuwa naishi, nilikuwa sina uwezo hata kulipia bodaboda. Kwa sina uwezo kulipia bodaboda. Mimi hapo unaniona, nimekuja kanisani hapa, natoka na kwenda nyumbani pale Makuti. Makuti kule Sombetini kule juu. Sina hela kulipia bodaboda. Tunatembea kutoka hapa kwa miguu mpaka Sombetini Makuti, naenda nyumbani. Mimi huyu unaniona mimi, uwezo wa kulipia bodaboda nilikuwa sina. Kwa tunakuja, license zilikuwa zinaishia pale checkpoint. Kutoka pale tunakanyaga mpaka hapa kwa miguu. Kwa miguu. Nikikwambia kitu nakupa kitu ambacho nimekithibitisha. Nakwambia kitu ambacho nimekithibitisha. Utafika mbali. Utafika mbali. Utafika mbali. Utashangaza watu wengi sana. Utashangaza watu wengi, watashangaa. Watabaki vinywa wazi. Hey. Hivyo unaniona huyu hapa. Kama Mungu anatoa watu mbali, amini tu, alafu nyamaze. Huyo babu ungeenda kwake pale Matejo, nyumba alikuwa anaishi, mbavu za mbwa watu. Sasa hivi vijana wengi hamjui mbavu za mbwa ni nini. Nenda ungalelo ulizia mbavu za mbwa, utajua mbavu za mbwa ni nini. Au nyie mlitokea mikoa mingine. Mbavu za mbwa. Mungu anatoa watu mbali. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo naongea wachungaji, maana nikianza kutaja watu wengine nashangaa. Upasa mwenyewe kati nakutana naye Ukutana naye yuko pale nyumbani kwake, amejenga tu nyumba, hajapiga hata plasta. Amechafuka mkaa kuanzia juu kwenye nywele mpaka kwenye miguu. Ni mkaa tupu. Haleluya. Lakini ukimwona anang'aa, anang'aa, anawakawaka. Hutawaka mpaka aliyekutafuta, aliyekutupa atakutafuta. Aliyekupa talaka atajuta kwa nini alikupa talaka. Atakuja kujikomba kwako. Hadi naomba turudiane. Mwambie umechelewa. Jishaue kwanza. Haleluya. Usionyesha kujishaua, kujipendekeza, yaani unajifanya kama huna time naye. Wakati mwingine anapiga simu unaipotezea. Mwangaishe kwanza, ateseke kwanza, ili akili mrudi katika jina la Yesu. Wewe ni wa thamani katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni wa thamani katika jina la Yesu Kristo. Unafika mbali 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 mbali. Watashangaa. Arudia tena watashangaa. Arudia tena watakushangaa. Arudia tena watakushangaa. Mungu wangu akupendezeshe. Mungu wangu akupendezeshe. Mungu wangu akupendezeshe. Mungu wangu akupendezeshe. Mungu wangu apendezeshe ndoa yako. Apendezeshe maisha yako. Apendezeshe huduma yako. Apendezeshe afya yako. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Maombi ikawe juu yenu. Maombi ikawe juu yenu. Sema fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Sikiliza wapendwa. Point yangu ya kwanza inasema encounter. Encounter ni kukutana. Rahab alipokutana na hawa watu wawili, maisha yake yalibadilika kuanzia pale. Akawa mtu mwingine kabisa. Alipokutana na hawa watu wawili, mambo yake yakabadilika. Familia yake nzima ilipona. Alikutana na watu wawili, familia yake nzima ikapona. Wakati nchi nzima inaangamia, hii ndio familia pekee iliweza kupona. Familia pekee iliweza kupona. Nasikiliza vizuri. Sauli alikutana na Samuel. Kwa kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10, Sauli anakutana na Samuel. Alipokutana na Samuel, Samuel akamwambia ya kwamba usiende kwenye kaburi la Raheli. Maana katika kaburi la Raheli liko ambako wanawake tasa wanakwenda kulilia Mungu ili awape uzao wa tumbo. Kwa hivyo akamwambia Samuel, akamwambia in a prophetic way, akamwambia Sauli ya kwamba usiende katika kaburi la Raheli, lakini sogea mbele kidogo, utakutana na watu wawili. Watu hao watakwambia mahali punda wa baba yako alipo. Baada kutafuta kwa muda mrefu, alipokutana na nabii, kuanzia pale akapata location ya mahali punda alipo. Haleluya, Bwana apewe sifa. Akamwambia, lakini usiishie pale, sogea mbele kidogo, utakutana na watu watatu. Mtu wa kwanza atakuwa na wana mbuzi watatu akiwa na wakokota, lakini mtu mwingine katika eneo la Bethel utakutana na mtu mwingine. Hao watu watatu, mmoja ana mbuzi watatu, mwingine ana mikate mitatu, na mwingine ana kiriba cha divai. Watu hawa watatu, cha kwanza watakusalimia. Wao ndio watakao kusalimia, lakini pili watakupa mikate miwili, walayo mikate mitatu, lakini watakupa mikate miwili. Maana hii ni neema yenye heshima. Maana mtu anakupa zaidi ya kile anachobaki nacho. Maana hii ni neema nyingine, this is another grace. Ama mtu anachukua vitu alivyo navyo zaidi, alafu anakupa, anabaki na vichache. Hii ni neema. Haleluya. Hii ni neema. Na ukitembea na hii neema utafika mbali. Bwana apewe sifa. Maana kuna watu wana connection, ukiangalia kwenye simu zao. Wakaka mmoja ambaye nilikutana naye ana namba na simu mpaka waziri wa elimu ana mawaziri zaidi ya watano amejaza kwenye simu, lakini hana mahali pa kulala. Nikawa ninashangaa, anaongea na waziri kama anaongea Na nani? Hey! Lakini maisha yake ni ya kuungaunga. Yaani wazee anatakiwa tu apiga simu upate mjengo. Lakini kaka watu hana hata mahali pa kulala. Lakini anaongea nao. My God. Na mahali alipothibitisha hilo ni wakati alipokuwa na shule moja ilikuwa inauzwa huko VETA huko Oljoro huko. Akaanza kupiga simu, nikiwa nimekaa naye, anapiga simu mbunge. Mbunge wetu Arusha mjini hapa. Anapiga simu anaongea naye kama, hey, come on. Hey, unaongea na nani? Naongea na fulani hapa. Hey, hey, anapigia waziri. Hey, hey, come on. Mbona umesota? Nini shida? Nini shida? Una simu za watu wakubwa, lakini maisha yako yako ungaunga. Lakini ukiondoka na hii neema, my God, Bible inasema ya kwamba atakusalimia kisha atakupa mikate. Na mimi naachilia neema juu yako. Watu ulionao, watu wakubwa, watu ambao wanajua na hela, ambao ni wakubwa, I speak and prophesy na kutabiria katika jina la Yesu, watu hawa kusalimie, wakupe pesa katika jina la Yesu, wakupe hela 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 katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana apewe sifa. This is grace with dignity. Neema yenye heshima. Haina faida ukawa na watu wakubwa. Mara nyingine unaogopa ukiongea nao watakucheka. Lakini neema ikiwa juu yako, unashangaa na kupigia simu. Halo fulani, uko wapi? Sehemu fulani. Bana, nakutumia mzigo 1 2 3. Yaani ni simu moja ina solve vitatizo vyako vyote. Baraka vishida vyako vingine ni vidogo. Kodi ya nyumba, bili ya maziwa, bili ya maji 5,000, lakini nakuhangaisha mwezi mzima. Simu moja ina solve matatizo yako yote. Bwana apewe sifa. Na mimi kitu ninachokuambia, utembee na hiyo neema katika jina la Yesu. Utembee na neema katika jina la Yesu. Tembea na hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Sema ninapokea. Pokea kibali kwa jina la Yesu. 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 Point ya pili ambayo ni point muhimu sana, ambayo nataka nikwambie, kama Mungu huwa analipa mema. Mungu huwa analipa mema. Chochote unachokifanya, Mungu huwa analipa mema. Mungu huwa analipa mema. Chochote unachokifanya ndani ya ufalme wa Mungu, Mungu huwa analipa mema. Mungu huwa analipa mema. Chochote unachokifanya, Mungu atakulipa. Rahabu alipokea watumishi wa Bwana, akawa amewahifadhi. Kile kitendo cha kuhifadhi, akawatunza watumishi wa Bwana. Na wakati ambapo anataka kuuawa, akachukua watumishi wa Mungu akaenda kuwaficha darini, ili mradi wasiweze kuuawa. Kitendo alichokifanya, Mungu akamhifadhi. Wapendwa, nisikilize, nimekuja hapa Jumapili, nataka niungane na wewe, nataka niombee familia yako. Kupitia Rahabu familia yake ilipona, na kupitia ibada hii ya Jumapili familia yako ipone. Nataka nisimame na wewe kwa ajili ya familia yako. Hii ni ibada ya Jumapili ya kuombea familia yako. Hii ni ibada ya Jumapili kuombea familia yako. Umwone Bwana uso kwa uso akitetea familia yako. Mahali familia iponasa, lao tunaitoa katika jina la Yesu. Na kama kuna yeyote kana familia ambayo ni target ya shetani, nimekuja kusema awe ni baba yako, awe ni dada yako, awe ni kaka yako, huu mwaka wa 2024 hakuna atakayekufa, hakuna atakayekufa, hakuna.
Mama, nasimama na wewe, nasimama na familia yako, nasimama na wewe, nasimama na dada zako, nasimama na wewe, nasimama na watoto zako, nasimama na wewe, nasimama kwa ajili ya watoto wako, nasimama na familia yako, nasimama na wewe, nasimama na wewe, nasimama na wewe, nasimama na wewe, naiombea familia yako, damu ya Yesu Kristo. Rababalabala, karakala papa, rakatala papa, in Jesus' name. Sataya, Lopo, Rakaya, Karaka, fire, fire, fire. Moto ya Yesu Kristo, moto ya Kondoo, moto ya Kondoo. Peusina, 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 peusina. Touch, touch, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Touch, touch. I break loose, break loose, break loose, break loose, break loose, break loose, break loose now, break loose now, break loose now, break loose now, break loose now. Break in Jesus' name. Shaka yaka pakate, lekaragatakapa. Naombea mama yako, naombea wadogo zako, nakuombea katika jina la Yesu. Natangaza juu yako ufunguke sasa, wadogo zako ufunguke, mama yako namfungua, ndugu zako nafungua, naingia kwenye familia yenu, kila mmoja anafungwa. Take now, take now, take loose, break loose, break loose, break loose, break loose, break loose. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba kila mmoja asimame, aliyekana asimame. Naomba kila aliyekana asimame. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, sema tena Bwana Yesu, iponye familia yangu, iponye familia yangu, badilisha maisha ya familia yangu, iponye familia yangu, iponye familia yangu, familia yangu iwe hai, familia yangu ikawe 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 hai, wazazi wangu wawe hai, dada zangu wawe hai, kaka zangu wawe hai, ndugu zangu wawe hai. Ninasimama kwa ajili ya familia yangu, nasimama kwa ajili ya mume wangu, natangaza kwa damu ya Yesu kila roho ya mauti inayotembea kana familia, inayotembea kana ndugu zangu wa kike, wa kiume, kwa wazazi, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, kuwapi kushinda kwako? Mauti, kuwapi kushinda kwako? Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moto wa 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 Yesu. Piga roho ya mauti, piga roho ya mauti, ingia upande wa dada zako, piga roho ya mauti, ingia kila maeneo, piga roho ya mauti, piga, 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 la pa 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 pa, la pa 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 la ka ya pa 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 pa.
Moto, naita moto, naita moto, naita moto, roho ya mauti ni moto, achilia moto, kila mauti kila mauti iliyopandikizwa, kila mauti iliyotumwa kwenye familia, kila mauti iliyotumwa kwa njia ya magonjwa, kila mauti iliyotumwa kwa njia ya ajali, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, nakataa misiba, nakataa mauti, nakataa majeneza aliyoandikiwa kuingia katika mwaka huu kwenye familia, ninakataa, nakataa, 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 naita moto, naita moto, naita moto, kila misiba iliyoandaliwa, kila misiba iliyowekwa na wachawi na waganga juu ya familia, juu ya nyumba ya mtu mmoja mmoja, juu ya ndugu, juu ya wazazi, naita moto, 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 kila misiba juu ya familia, kila misiba juu ya watoto, hata ya kitoto kichanga, hata ya mimba kuharibika, naita moto, naita moto, naita moto, kila mauti ni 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 moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, kataa misiba hata ya kitoto kichanga, kataa misiba, kataa mauti hata ya mimba, kataa, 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 roho mauti achilia moto, roho mauti
Kabisa. Choma, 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 choma. Tawanya matanga hiyo, tawanya hayo matanga, tawanya hayo matanga, tawanya hayo matanga, walio na matanga, tawanya, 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 tetea, tawanya, chomoka, toka, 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 kwa jina ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hapo ulipo, naomba mkono mmoja uiname, gusa ardhi, gusa ardhi. Sema katika jina la Yesu, nasimama kwa niaba ya familia, naongea na ardhi ya kijijini kwetu, naongea na ardhi ya kijijini kwetu, natangaza, naongea na ardhi, naongea na ardhi. Ardhi, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Mwaka 2024 hautafungua kinywa, hautafungua kinywa kumeza yeyote ndani ya familia yangu. Hutafungua kinywa kumeza mtu yeyote ndani ya familia yangu. Ardhi funga kinywa, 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 ardhi funga kinywa. Ongea na ardhi ya nyumbani kwenu, ongea na ardhi ya kijijini kwenu, ongea na ardhi ya kwenu, ongea na ardhi ya kwenu. Ardhi mara hii hautafungua kinywa